Jina langu halisi nililopewa na wazazi ni Kobelo, lakini alilonipa Bikachala ni Abujubuju.
Unajiblandi
Sijiblandi wajomba, naomba mnisaidie. Hata hivyo nimepewa adhabu ya kunyongwa. Nyie mmekuja kama msaada, tuondoke wote pamoja ili mnitoe kwenye hii adhabu.
Abujubuju yupo wapi?
Na ndugu yenu pia yuko humu ndani, kama vipi tumchukue tuondoke naye?
Hatuna shida naye huyo, sisi Abujubuju.
Tunamtaka Abujubuju wewe.
Ndio mimi,
sio wewe.
Hakuna. Kitundu, wajua hii ndo misheni ya mwisho ambayo itarudisha trust yetu kwenye kampuni. Mie mwenzako nalegea, nachoka, na tukifeli kwenye misheni hii basi sie kazi hatuna, kwa sababu kampuni ishaona sie ni mabwagazule, mambumbumbu, hatufanyi kazi kwa weledi. Huyu si Abujubuju tulotumwa kuja kumchukua, huyu ni mwingine, jina lake kalitaja mwenyewe hapa.
Mjomba, mimi safari hii nitahakikisha tunafanya kazi kwa weledi kiasi kwamba tukirudi kwenye kampuni watu watushangilie kabisa na tupandishwe vyeo. Yaani saizi majina yetu yanaenda kubadilika, badala ya kuitwa mabwabwa tunaitwa makamanda wa kampuni. Huyu siye Abujubuju tuliotumwa kuja kumchukua. Huyu bwana anaitwa Kobelo. Kobelo sisi si kazi yetu iliyotuleta huku. Sisi tunamtaka Abujubuju. Huyu sio Abujubuju, si unamuona hata ngozi yake, kwa sababu Abujubuju alomsema Bikachala akasema ngozi yake ni laini kama konokono. Sasa ukimwangalia na ngozi laini kama konokono huyu.
Alo, huyu hana hiyo ngozi laini, yake ngumu kata kola nyani.
Oya Kobelo, fanya basi namna tutafutie huyo Abujubuju tuondoke naye. Najua unamfahamu vizuri na mwanzoni ulikuwa unajifanya ndio wewe ili mradi tu tukusaidie tuondoke na wewe. Lakini sisi tunakuahidi kwamba tutaondoka na wewe kama utatuletea huyo Abujubuju. Mimi naweza nikakupeleka tu kitaa kwangu nikakuachia geto ukapoa, kwa sababu mimi geto ni kwangu. Sometimes siendi kabisa hadi mwezi unaisha. Unaweza ukapoa tu magetoni fresh ukaondoka kwenye mji wa siri kama unaona kuna msala. Kwani nyie washikaji mnataka mimi nifanyeje labda ndo mniamini? Mimi ndo Abujubuju mwenyewe ambaye mmetumwa na huyo mama kuja kunichukua. Hakuna Abujubuju mwingine kwenye huu mji wa siri. Mtatafuta hadi kwenye matundu ya vyoo, lakini hamtapata Abujubuju zaidi ya mimi. Mimi ndo Abujubuju na hakuna mwingine ambaye analifahamu hilo jina la Abujubuju. Ni mimi na huyo Bikachala na nyie aliyowatuma. Huku hakuna Abujubuju mwingine. Hilo jina ni la ghafla tu, nimelipata hapa hapa getini. Mimi ni mlinzi. Yule mama alikuja kumsaidia huyo dogo ambaye yuko ndani humo, lakini mwisho wa siku akaja kuishia hapa getini. Mimi nimemzuia ndo akanipa hilo jina la Abujubuju akanipenda. Ndio mimi.
Mbona kama ananikonvinsi? Aise, huyu asije akatukosesha amani katika kampuni tena. Tusije tukapeleka jitu halafu tunaambiwa tumebolonga kazi. Mie huwa nachukia kweli kweli hivyo.
Mimi mwenyewe hivyo hivyo mwanangu Ngunga. Idea zinakuja kama namuelewa sometime na kama namkataa, namuelewa namkataa, namuelewa namkataa. Sasa sielewi lipi ni lipi, au tumchukue huyu huyu bwana, kwa sababu hapa haya kama huyu kasema sijui hamna Bujubuju mwingine, ani Bikachala naye Abujubuju, bora angetupa jina asilia ili tujue kwamba anaitwa nani. Sasa Abujubuju, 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 atakuwa ndio huyu bwana.
Abujubuju, Abujubuju
Alafu kwani hajawapa picha labda? Maana nakumbuka mara ya mwisho wakati anaondoka hapa tulipiga picha ya pamoja, akasema hii itakuwa kumbukumbu ninavyokumisi, nitakuwa na kuangalia. Labda kama kawapa picha pia mnaweza mkaangalia. Kama hatuendani na huyo ambaye yuko kwenye picha basi sio mimi, kama tunaendana basi ni mimi.
Hewa, kumbe lina akili. Nadhani hili ndo litakuwa liabujubuju lenyewe. Hebu tizama ile picha katika simu.
Ni yeye mwanangu.
Basi Krishnei, tushamaliza kazi hivyo.
Samahani sana sio wetu wa kampuni. Naomba utusamehe sana kwa usumbufu, kwa kuto kukujua kwamba ndio wewe Abujubuju. Tusamehe sana.
Tusamehe sana.
Swadakta. Na hii iwe siri, yani usiende kusema kwa Bikachala kwamba tulikuwa tunakuzingua.
Binadamu
Tulikuwa tunakuzingua tu kwa sababu hatukujui. Tulikuwa tunataka uhakika ili tuhakikishe kama ni wewe kweli, lakini tumehakikisha ni wewe tuliotumwa. Tumeambiwa tukugejegeje kama vile tumebeba mayai. Mayai ambayo yanatarajiwa kwenda kuliwa na malikia. Malikia wetu wa kampuni Bikachala. Chonde chonde, tusamehe. Na haya mambo ya kiume yaishie hapa hapa. Tukienda kule tusifie kwamba tumekukarimu na tumekupa matunzo mazuri. Right?
Msiwaze wanangu, mimi nahudhuria vikao vya wanaume, siwezi kwenda kusema ujinga huo mbele ya mwanamke. Hilo swala haliwezekani. Naombeni tuondoke haraka jamani, mnisaidie.
Tuondoke.
Ondokeni sasa hivi.
Alafu vipi kuhusu huyu ndugu yenu ambaye yuko humu ndani? Nahisi bado ni mzima.
Halijatuleta hilo.
Huyu achana naye.
Mnamuacha?
Achana naye.
Okay, sawa.
Karibuni wazee wangu, mtuhumiwa wenu yuko selo na ndo tunaandaa faili lake la mahakamani ili hivi punde kesi itaanza. Asante sana afande, na pia tukupe hongera kwa kazi nzuri. Lakini kitu kilichotuleta hapa zaidi ni kuhusu kampuni. Kampuni tunaona bado inaendelea kufanya kazi licha ya kuwa imediriki kumpoteza mtoto wetu. Kampuni ndiyo iliyompeleka huyo Shemtoi huko kwenye mji wa siri na kupotea na kuteketezwa, na bado inafanya kazi na hawana wasiwasi kabisa. Hakuna hata mtu mmoja kwenye kampuni ambaye amejitokeza kuja nyumbani kuja kutoa pole. Sasa kitu ambacho mimi nakitaka, kampuni ile ifungwe, halafu funguo tukabidhiwe sisi. Yaani kampuni iwe chini yetu hadi hii kesi itakapokwisha.
Sadakta, kwa sababu kuna fidia. Kama kampuni imefanya ukulanina na CEO wake tumemkamata, maana yake kampuni inatakiwa isimame, isifanye kazi hadi hii kesi itakapokwisha. Na ile kampuni inadaiwa fedha nyingi na mtoto wetu, kwa sababu hawajamlipa mshahara wake, bado kuna marupurupu, posho mbalimbali, na siku zote hizo alizokwenda kufanya kazi huko mji wa siri na wakamtelekeza bila kwenda kumsaidia. Kwa hiyo ile kampuni lazima iwe katika mikono yetu siye hadi kesi itakapokwisha.
Hilo ni zito sana, lakini mimi ni waahidi wazee wangu nitalifanyia kazi. Nitalifanyia kazi ipasavyo na hivi punde tutapata majibu yake. Eti baba, mimi sioni kama kulikuwa na haja ya kumhangaisha afande. Hii kazi tunaweza tukaifanya wenyewe. Sisi wenyewe tunaweza tukatafuta makufuli, tukaenda kuifunga ile kampuni hadi siku ambayo kesi hii itakwisha na suluhisho litapatikana. Na kama haiwezekani kufunga, basi mimi nitajitolea kukaa kwenye ile kampuni hadi siku ambayo suluhisho la kesi ya mwanangu litapatikana. Hivyo sio sawa mama. Utakuwa hujafuata misingi na protocol za kisheria.
Hapa sheria twaiweka pembeni kidogo Kombo. Huu ni ukulanina. Kama tumefanyiwa ubwambwalu na sie tunafanya ubwambwalu, kwa sababu si CEO tu ambaye anapaswa kuadhibiwa kwenye hii kesi, hata kampuni pia inastahili adhabu, na adhabu ya kampuni ni hiyo. Kampuni ile ni yetu. Mimi nakwambia hivyo Kombo, kampuni ni yetu, na kuanzia sasa sie tunakwenda kwenye kampuni ile, tunaendesha shughuli za pale kama sisi ndio mabosi na ma-CEO wa kampuni ile, na hakuna mtu wa kututoa.
Mme wangu tuondoke.
Sawa.
Maelezo yanatosha.
Nadhani kashaelewa.
Ase nyie. Halo.
Kombo tuache.
Wazee wangu.
Watu kokea moto wewe.
Kobelo. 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 Huyu ameenda wapi tena? Kobelo. Ha? Inaweza ikawa ndo nafasi nzuri hii ya kumtorosha yule kijana. Kobelo. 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 We Kobelo. Mashavu. Hayupo. Muombe adui yako aishi siku nyingi, ili unapofanikiwa ajione kwa macho. Ombe adui yako aishi siku nyingi, ili unapofanikiwa ajione kwa macho. Muombe eh?
We Shemtoi, fanya haraka tuondoke.
We, sasa tutatokaje wakati mlinzi yuko nje hapa? Kobelo hayupo, sijui kaenda wapi, na getini hamna mtu yoyote yule. Hii ndo nafasi yetu ya pekee sasa ya kutoroka. Hii ndo nafasi ya pekee ya kukutorosha kijana. Yaani tukifeli hapa tu hatutapata nafasi nyingine yoyote ile, kwa sababu mfalme tayari kashaandaa mazingira ya kukunyonga. Tuondoke.
Tunaenda wapi?
Acha kuuliza maswali mengi wewe, amka tuondoke.